Karibu sana kwenye channel yako pendwa, channel ya Mod TZ. Kama ni bado hujasubscribe hapo chini, unaweza kusubscribe ili upate habari mbalimbali za kimichezo hapa Tanzania. Meddie Kagere na Fatma Dewji wamaliza utata wao bana.
Utata umeisha. Utata umeisha kwa sababu ya Fatma Dewji.
Hebu waambie ndugu watazamaji utata wao ni upi yani? Ule utata yani, utata wao ni upi?
Ule utata ulikuwa kwamba Fatma Dewji alikuwa anamueleza Meddie Kagere kwamba wewe unazifunga tu timu hizi ndogo ndogo, huwezi kuifunga timu kubwa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Meddie Kagere akasema sasa endapo nitafunga timu kubwa wewe utafanyaje?
Ndio. Ndio.
Akasema nitakupa shilingi milioni 50.
Alimwahidi kabisa milioni 50 endapo atafunga timu kubwa.
Milioni 50. Endapo timu kubwa. Akamwambia sasa unaweza kuchagua wewe timu kubwa ni ipi?
Ndio. Meddie Kagere ndo kamuuliza unaweza kuchagua timu kubwa ipi niifunge?
Kamuuliza Fatma. Fatma yeye Dewji akasema bwana mimi nataka uifunge Azam. Endapo tukiifunga Azam nitakupa milioni 50.
Ndio. Ndio.
Basi utata ukawa hapo, mechi kafika, ikakaribia, tukaona Meddie Kagere alichokifanya.
Ndio. Kapiga goli moja.
Kapiga goli moja, ndio hilo hilo likabaki na ambayo ndio goli la ushindi la Simba Sport Club, ambayo mechi ilipigwa tarehe 23 Oktoba 2019 majira ya saa 11.
Ndio. Ndio. Majira saa 11. Ndio.
So basi baada ya kutimiza ahadi ile, Meddie Kagere alipotimiza ile ahadi ya kufunga goli moja, Fatma Dewji na yeye hakuwa nyuma kwenye kujibu ahadi ile, kujibu ile
Ndio. Na akatimiza ile ahadi ile
akatimiza ile ahadi ya kumpa Meddie Kagere shilingi milioni 50.
milioni 50.
Na Meddie Kagere kachukua jukumu la kumkabidhi nahodha John Raphael Bocco awagawie wachezaji wote baada ya tukio lile.
Ndio. Hapo napo ni mfano wa kuigwa. Meddie Kagere hapo kaonyesha mfano kwamba ile milioni 50 sio ya kwake peke yake. Ile ni timu nzima ilicheza, timu nzima.
Ni timu nzima imeshiriki.
Yeye kafunga kweli, lakini ile ni timu nzima. Kwa hiyo naye kaamua atoe fadhila zake kwa wachezaji wote yani.
Kwa wachezaji wote. Na hiki kitu ni kitu kizuri kwa sababu mtu kama mtu mwingine angekuwa hana upendo, angeweza kuchukua zile pesa na akafanya mambo yake.
Angechukua tu. Ndio.
Milioni 50 ni pesa nyingi.
Milioni ni pesa nyingi sana.
Pesa nyingi.
Yaani milioni 50 ni pesa nyingi sana.
Kwa sisi kimtaani mtaani huko ndio umetoka maisha hivi.
Lakini Meddie Kagere kaona sio tatizo.
Ndio umetoka. Sio tatizo, na akaamua bwana Rafael, kila mtu alikuwa benchi, yani crew nzima ya benchi la ufundi inapata mgao wa milioni 50.
Wote yani kile hata kama mtu hajacheza yani, lakini timu nzima. Timu nzima milioni 50.
Sio kitu
Ambapo ni ubishi tu, yani ni ubishi tu, yani ni ubishi tu watu.
ni ubishi tu kwamba mimi naweza hiki naweza hiki, lakini
Na Fatma Dewji tuwaambie ndugu watazamaji, ni dada yake
ni dada yake na Mohamed Dewji na wewe ambaye ni mdhamini wa yeye, na yeye anahisa pale kwa sababu yeye ni mdhamini wa ile Mo Extra.
Mohamed ambaye ni mmiliki, ni mdhamini yani. Ndio.
Mo Extra yeye kama ndo meneja wa kampuni ile Mo Extra.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo naye ana vitu ambavyo ameviwekeza pale katika klabu ya soka Simba. Naye ni shabiki vile vile, unajua ni familia nzima wale ni shabiki wa Simba.
Wote ni shabiki pale.
Kwa hiyo alikuwa katika mazungumzo hapa na pale, basi wakatimizia na ahadi ndio kama hivyo.
Kwa hiyo Meddie Kagere kachukua hilo donge na
Kachukua donge nono na endelea kula maisha. Bwana ulikuwa na mimi Side Boy Kiboko.
na Modizo hapa.
Unasemaje?
Bye bye.